Anapenda kujiona.
Kanajipenda. Exactly.
Ah, nice, nice.
Yes.
Nimeona mbogi yako ilikuwa imekungoja sana hapa. Kuna watu wanapenda sana.
Wanasemaje?
We have 3.4 people, 3400 people watching.
Wow.
Wako hapa sema your exes are regretting. Think that is true?
I don't know. I don't know.
Aya. Sasa surely mi nimefanya nini?
Umedu? Wanasemaje?
Ati Obinna focus nini? Oh, Hagai. Nimedu nini? What did I do, man? Hebu mniambie nimefanya nini? Ati Obinna ameanza kuchoma. Wapi sasa?
Thank you.
Nimefanya? Ah, muniambie kwa nini natandikwa vita? Wetin I do, eh? Nilifanya nini?
What did you do?
Nimefanya nini? Si tumeongea tu juu ya mtoto. Ama kuna kitu nimemiss? Ati sound na video hazimatch.
Nimefanya? Muniambie.
No, sound iko sawa, sound iko sawa. Ati ulikuwa kwa nyash nyash. Wapi? Part gani? Umeona nikikuangalia nini?
No.
Ah, kwanza hata ameifunika.
Umeweka curtain.
Ameweka curtain. Muliona niki? 360 ashafanya nyinyi malet kama sasa unajua 360 360 alishafanya hizo kitambo sana. Ati Obinna filters bwana, leo unakaa simple boy. Nipe koki welo welo. Sisi ndio tuko maze. Sisi ndio tuko. Ati umetoa ring. Oh wow. Sonnie, you're doing great and congratulations for moving out from your parents. Vitu jileta my sister, that's Mishiko.
Thank you.
Ulihama kwa mapero?
Thank you. Yes, I did.
Ehe.
Yeah.
Uliambiwa umekuwa mzee utembee?
Actually, no. I felt like it's the right time. And then I'd planned everything. I said that before I move out, I need to renovate my mom's house. I want to make them comfortable before I move out. So when all that was done, I was like, you know what? Because I already have blessings za wazazi and plus God, I don't see the point of me staying here. I just also need to grow, yeah, and focus on myself.
Okay.
Yeah, so that is one of the reasons why I moved out. But in fact, hata wazazi wangu hata hawajaniambia ati toka uende. They're the most supportive parents that I have.
Kwani you're the only child?
No, I'm not. I'm the first born, actually.
Oh.
Yeah.
When you first born?
Yeah.
Okay.
Yes.
So basically wewe hukuchujwa.
Hapana, sikuchujwa.
All right. So guys are happy for you for moving out.
Thank you, thank you, thank you.
Maisha ya kuingia kwa nyumba yako ilikuwaje? Ukarealize gas kumbe inakuanga refill.
Juzi nimeenda kufanya shopping ya nyumba, nilikuwa nasikia kurudi kwa babangu. I was like, things are this expensive.
Juzi ndo unafanya shopping ya kwanza?
Yeah, my first one ya kwa nyumba yangu.
Kwani ume move out when?
It's less than a month. Actually, this month.
Oh, me I thought it's like
Like three Like 3 weeks ago.
Ulikuwa unaishi kwa wazazi?
There we go.
Okay. How old are you?
25.
Is it just that girls get it easy ama some parents are just too clingy? Mko watu wangapi?
Tuko watatu. We are three. I'm the first born, then the one mwenye amenifuata she's 19, mwenye amefuata huyo mwingine she's 15.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unaona kuna shida kukaa kwa wazazi?
Because I was not ready.
Okay.
I was not ready, and plus I didn't want to push myself to do something that siwezi fanya. You see, now I can pay my own rent, I can buy whatever I want to buy for myself, then singeweza. Alafu I don't love depending on anyone.
Okay.
I love doing things for myself, for me. When I'm comfortable to do them, then I am ready.
So umehamia kwako, ulihama na nini na nini?
Ya kwangu. Nothing.
Ulitoka zero? Haukutoka na kitu kwa mapero?
Nope.
Hata gas cylinder yako kunini?
Hakuna. Hata.
So ukabuy nini ya kwanza?
Definitely. Can I surprise you? Nilibuy TV ya kwanza.
Wewe ni Mjaluo.
For real.
TV?
Yeah, nilibuy TV ya kwanza.
TV inatoshanaje?
Si kubwa, kadogo tu.
Why TV?
'Cause I love enter, like neza kaa hapa ni watch TV, ni watch video zangu on YouTube without minding what's so after nikubuy TV nikabuy mattress. So
Maisha ya campus.
nilikuwa na nini, nilikuwa nachukua mattress naeka sitting room na kaa hapo na watch TV.
Then pole pole nikaanza sana I think the other one that I bought was cooker and gas, na sikuwa hata na vyombo. Vyombo nilibuy I think last week.
Kwani ngunda kupika nini? Kupika movie. Okay.
Yes.
Aya. TV, mattress, cooker na gas.
Yes.
No plates.
No plates. Plates zilikuja juzi juzi. I bought them juzi.
Mtoto alikuwa na survive aje?
Na ni mtoto wangu saizi ako kwa shosho yake because I want to panga myself everything ikuwe sawa, nimchukue sa tuishi naye. So saizi I'm not with her.
Oh.
Yeah.
Sasa iwe ni man solo.
Yeah.
Oh, so bado uko pale chini kwa nini?
Kwa?
Pale kwa floor na ile mattress, pale kwa sitting room.
Hapana, saizi tuko fiti at least.
Ulibuy kitanda?
Yeah, kitanda, viti, like the house is 90% done.
Fridge tu imebaki.
Yes. Bedha, umejuaje? Umejuaje for real?
I just guessed it.
How did you know? That was, mbona uguess fridge?
I got information From baby.
From who?
Yeah, baby niona na dance. Na ala fridge.
Aya, amejua sina fridge. Ya, ni fridge by then imebakisha.
Ah.
Yeah.
Meka wifi.
Wifi naeka kesho. Hey, Kobi, na hizi vitu unajuaje?
We got receipts, baby. Oh, wow.
Yeah.
Oh, okay. So saizi venye mtoto ako kwa shosho, how does your day look like?
What do you mean how does my day looks like?
Party after party.
No. I'm not a party person. I'm not. I'm one person that I love staying indoors, think about what I want, what I need to achieve, naziandika chini. Honestly, stories za sherehe sina. I think I don't have the time right now. I don't have the time right now because I feel like it's going to itani itango ku disorient. It's going to, yes, exactly. So for now I just, mi nikisema nikiweka akili yangu nafaa kufanya kitu nipate kitu, I must. Sipendi distractions huku kando.
Okay.
Yeah.
Shosho ako wapi?
Shosho ya nani? My mom now.
We mtoi yako.
Like where?
Which part of the country?
Si Kenya.
Yeah.
What do you mean, which part of the county?
So Kenya? Like country.
Kiambu.
Mama ako Kiambu.
Yes.
We uko wapi?
Kiambu pia.
O, pia unaishi tu Kiambu?
Yes. Yeah. You know Kiambu ni kubwa, right?
Okay, ukiweka like that now I'm starting to see that other part for Kiambu kuwa kubwa.
Kiambu ni kubwa.
I'm just thinking si ukae tu na mtoi.
Yeah, I will. I must, but for now I'm not. Nataka nijipange kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Mama wa fridge. No, fridge utapata, don't worry. Bora usikimbilie double door.
Asiwezi. Ololo, mi budget yangu ina range hata nikianza na kale kadogo niko fit.
Inaitwa mini. Like a mini bar. Nangu ka mini bar fridge. Okay.
Yeah.